Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimetokea leo katika usiku wa tunzo za TMA Tanzania Music Award ni issue ya moja kati ya tunzo ambazo watu wengi sana walikuwa wanazisubiri kuweza kufahamu kwamba je, Mbabe ni nani katika mziki wa Bongo Flava, yani overall best artist of the year, yani msanii bora wa mwaka. Bwana, hii tunzo hatimaye imeenda kwa mtu ambaye wadau wengi huko mitandaoni hawajaridhika, wameshangaa, wameona kama vile kwa namna moja au nyingine ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi, yani kilikuwa kidogo hakijaleta maana nzuri au hakijaleta maana nzuri zaidi kwenye upande wa facts. Ukiangalia kwenye issue ya facts bwana, lazima uone kabisa kwamba it makes sense, kwa sababu tunajua kabisa kwamba wasanii wa hapa Tanzania tunawajua, na kama tunzo ni zinatolewa kutokana na kura, basi moja kwa moja inaonekana kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wapo wana mashabiki wengi sana. Tunajua kabisa kwamba A-list celebrities wako watatu hapa Bongo, na katika hii category kulikuwa kuna watu wazito wanashindanishwa humu ndani, au vipi bwana? Humu bwana ilikuwa ni face to face kati ya Diamond Platnumz, Harmonize na wasanii wengine kibao yakiwemo MARIOO. Sasa hii tunzo ya msanii bora wa mwaka ameichukua MARIOO, kitu ambacho kimefanya wadau wengi wameona kama vile haikuwa sawa, kwa sababu wasanii ambao wametoa hiti nyingi kwa mwaka 2023 tunawajua, tunajua kabisa kwamba Harmonize alitoa hit song kali sana ya Single Again, alafu kuna Diamond alitoa Yatapita, alitoa Zuena, alitoa Shu, alitoa nyimbo nyingi sana ambazo zilifanya vizuri sana kwa mwaka huo. Na ukiachana na hiyo yote ni kwamba Diamond ana fan base kubwa sana. Kwa hiyo kama tunzo zilikuwa ni za kupiga kura, tunajua kabisa kwamba nguvu ambayo WCB wako nayo, nguvu ambayo Konde Gang wako nayo, huwezi ukailinganisha na nguvu ambayo MARIOO yuko nayo kwenye upande wa mashabiki wa kwenda kumpigia kura. Kwa hiyo sasa hii tunzo kuchukua MARIOO, watu wameona kwamba haiku make sense, bali tu alipewa kwa sababu before huko MARIOO ni kwamba alikuwaga akilalamika kwamba yeye kwa namna moja au nyingine huwaga hatendewi haki kwenye hizi tunzo, kwa sababu alikuwa anashindanishwa katika kategori nyingi tu tokea zamani, lakini alikuwa hachukui hata moja. Sasa kutokana na hilo, wadau wanaona kama vile sasa hivi bwana wameamua wampatie MARIOO ili asiwe ana complain, yani kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba kwa jinsi ambavyo ukiangalia fan base ya MARIOO sio kubwa hivyo ya kufanya yeye achukue tunzo ya overall best artist of the year. Bwana, ukiangalia kwamba wenzie wametoa hit back to back na wana fan base kubwa na kura inaeleweka kabisa kwamba kama ni kura, hawa wenzie wote wakina Harmonize na Diamond walikuwa wana wapigaji kura wengi zaidi kwa sababu fan base yao ni kubwa zaidi ya MARIOO. Kwa hiyo kitendo cha MARIOO kuchukua hii tunzo, watu wengi sana wamecomplain, ikiwemo Mr Pimbi. Nataka pomsikilize Mr Pimbi alivyo complain kuhusiana na swala hilo.
Tanzania peke yake ndo kuna vitu vya ajabu ajabu vya kipekee pekee, yani hata huelewi vinaendaje. Jamani, tuzo bora ya msanii wa kiume overall, wasanii wa kiume waliofanya vizuri ndo tafsiri yake. Kuna mtu ana hit song ya Ati, kuna mtu ana hit song ya Shu, kuna mtu ana hit song ya Tapita Zuena. Jamani, mmemwona Jux na mahit song yake, mmemwona Mbosso huyu hapa na mahit song zake. Mbosso ametoa hit song back to back, Jux ametoa hit song back to back, Diamond Platnumz ametoa hit song back to back. Sijazungumzia mambo ya Single Again ya Harmonize. Overall msanii bora wa kiume aliyofanya vizuri mnakwenda kumpa MARIOO. Sijachukia, lakini MARIOO ni msanii mzuri na anafanya vizuri, lakini jamani, kwenye msanii bora wa kiume lazima tuangalie aliyefanya vizuri, maana yake aliyekuwa na consistency ya hit back to back ndo msanii bora wa kiume. I don't like this.
Ya, nadhani hapo bwana umemsikiliza vizuri kabisa Mr Pimbi. Ukisikiliza vizuri ni kwamba ina make sense, ana make sense, ana point kwa sababu hawa wasanii wote, Jux kweli mwaka jana alitoa hiti kama tatu. Umeona kuna hit fulani hivi ya mapenzi, lakini kuna hit nyingine alitoa Enjoy, lakini ukiangalia Diamond naye pia alifululiza hit kama nne. Mbosso naye pia alitoka na hit mbili kali sana. Huyu hapa ilikuwa ni moja kati ya best songs kwa mwaka uliopita. Harmonize ndo akaja kufunika bovu akamaliza matatizo kwa kuachia Single Again. Kwa hiyo mwaka jana ulikuwa una wasanii wengi ambao walikuwa wamefanya vizuri mno kuliko hata MARIOO. Sasa kitendo cha MARIOO kupewa hii tunzo, watu wanaona kama vile alikuwa ha deserve. Of course, MARIOO tunafahamu kwamba uwezo aliokuwa nao. Don't get me wrong, MARIOO ni msanii Mzuri sana lakini hana consistency ya kutoa hiti baada ya hiti kama wenzie walivyofanya. Umeona bwana, wenzie hawa bwana wametoa mawe kweli kweli mwaka jana, na sio mwaka jana tu, hata mwaka huu pia wamefanya vizuri. Kama Diamond tunaona alichokifanya kwa mwaka huu hapa, mwaka huu 2024 unaelekea mwishoni, lakini tayari tunaona kabisa kwamba Diamond ameshafanya finito bwana kabla mwaka hujaisha. Lakini sasa mwaka jana pia ilikuwa the same. Diamond alikuja na hit kadhaa, HARMONIZE alikuja na hit kali, hit Single Again. Alafu ukiangalia upande mwingine tena wakina Jux, wakina Mbosso wote walikuja na mahiti ambayo yalikuwa yanakimbiza sana kwa mwaka uliopita. Sasa hiki ni kitu ambacho kiukweli kimewagusa watu wengi sana na wameonekana kabisa kwamba hawajaridhishwa na hawajapendezwa na hili jambo ambalo limetokea katika tunzo hizi za mwaka huu, hususan katika kategori hiyo ambayo MARIOO ameshinda. Umeona bwana? Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini wewe pia ukiwa kama mdau bwana, nadhani utakuwa una jambo la kuzungumza, kwa sababu hii issue ambayo ameizungumza hapa Mr Pimbi ni kwamba wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Maana Pimbi hapa ameongeza na caption ambayo inasomeka kwamba lazima nitoe povu langu, msanii bora wa kiume eti MARIOO, jamani, kwa kweli nimechoka. Kwa hiyo huyo ni Mr Pimbi ameandika hivyo. Sasa ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau wamekuja kuzizungumza. Kwa mfano hapa kuna mtu amekuja amecomment amesema kwamba bwana, msanii bora wa kiume amepewa Diamond Platnumz, MARIOO amepewa msanii bora wa kiume wa Bongo Flava. Kwa mtu ameandika hivyo. Lakini pia hapa kuna mtu anasema bwana Pimbi kaogopeka kabisa, ameongea Kiingereza ili mumuelewe. Kiukweli huyu ameongea pointi. Kwa sababu MARIOO ni sahihi kabisa kupata hiyo tunzo. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo, huyu anaitwa Matias Kilongo. Alafu kuna mtu mwingine hapa anasema du, bwana wamekufanyeje tena ndugu yetu, mbona umechukia hivi? Kwa sababu bwana leo umeongea pointi baba, mikono juu kwako. Kwa sababu kwamba bwana leo Mr Pimbi ameongea pointi na hiki kichwa nimeona kidogo kina vitu. Kwa sababu kwamba bwana Pimbi ameunguruma. MARIOO is the best songwriter not the best singer of the year. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba MARIOO angepewa tunzo ya mwandishi bora lakini sio msanii bora wa mwaka. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana hiyo alipewa overall ni Diamond Platnumz. Huyu amepata overall kwa upande wa Bongo Flava pekee. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana mashabiki wa Simba wanaweza kutula wanaweza Okay, haya wamekuja kuzungumzia mambo ya mechi ya Simba na Yanga. Kwa mtu hapa amesema bwana leo nimekuunga mkono kwa hichi ulichokizungumza. Kuna mdau mwingine hapa amesema bwana okay, kuna mtu anasema bwana kiukweli imekukwaza kama mimi, kumbe hii issue imetoboa watu wengi. Kwa mtu anasema kwamba bwana na umeamua kuongea kabisa Kiingereza ili leo wakuelewe. Kwa sababu bwana hapo kweli kwenye tunzo kiukweli leo Tanzania lazima waweke macho wazi zaidi jamani. Kuna tunzo zinatolewa bila kuwa na maana kwa mtu aliyeipata. Kumbuka kwamba tunzo ni heshima na inaweza kuwa hata laana kwa mtu atakayechukua bila haki halali ya hicho kipengele. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa hiyo comment ni nyingi, watu wanaonekana kabisa wazi kwamba hawakupendezwa na hii issue. Umeona bwana? Kwa hiyo malalamiko ni mengi, bado nitazidi kuletea malalamiko ya baadhi ya wasanii wengine ambao wanaonyesha kabisa wazi kwamba hawajatendewa haki kwa namna moja au nyingine. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.